Habari njema husafiri mbali. Hata hivyo, wahenguzi hawakukosea waliponena kwamba samaki mkunje angali mbichi. Asubuhi njema mtazamaji wa Kings TV, karibu kwenye kipindi chetu cha Vurumai ya Asubuhi ijulikanavyo kwa lugha ya Kimombo Morning Zoo. Ikiwa leo ni siku ya Jumatano tarehe 10 mwezi wa 9, tumekuletea habari zinazotokeza kwenye magazeti yetu ya leo. Basi kaa nami tupitie kurasa za mbele za uchumi, siasa na hata michezo, tukikuletea mwangaza ya mambo yote ambayo unapaswa kufahamu unapoanza siku yako. Basi kama kawaida tukipitia magazeti zetu mbili, Daily Nation na The Standard, tukiangalia kwenye runinga yetu, kwenye The Standard kichwa cha habari kinasema Billionaires League. Hata hivyo tunaona sura yake Bwana William Samoei Ruto ambaye amefananishwa na billionaires kwenye dunia. Tutaangazia hayo nitakapojiunga na wenzangu kwenye Studio B. Hata tukiangalia upande mwingine wa Daily Nation, bado wameangazia tu yale tu mambo ya uchumi na jinsi ambavyo rais anaendesha maisha yake. Tutaangazia hayo nitakapojiunga na wenzangu kwenye Studio B. Mimi nafahamika kama Beatrice Award. Usiondoke. Naam, watazamaji, nilivyoahidi na sasa nipo kwenye studio bar na wenzangu, lakini kabla ya kuwapa nafasi ya kujitambulisha, ningependa kuwakumbusha kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook Kings TV, YouTube Kings Fraternity na TikTok Kings TV underscore 13. Na ningependa tu kuwapa nafasi waweze kujitambulisha ili tuweze kuanza.
Hi everyone.
Hi.
My name is Joaquine Wanjiru. I'm so privileged to be here tuchambue magazeti, we deep more and we inject where it's supposed to be.
Of course.
Asante sana kwa kunialika hapa. I go by the name Sinda Nyambura. I'm media personnel and I'm so happy to be hapa hivi ndani ya Kings TV kwa Morning Zoo. Karibu.
Naam, na alongside ni Mariana. Asante sana kwa kutu invite so that tutaweza kuchambua magazeti, we know more about the newspaper, to dig deep. Yeah, and I'm so much privileged to be here.
So hey guys, my name is Wambui Nyokabi. I'm privileged to be here and thank you so much because of hosting me here. Tumekuja ili tuchambue magazeti and I want to remind them just one thing. Make sure the reason that you are humble, it's not because you are poor. Unajua maana nimesema hivyo, the first story in the Standard. Ndio maana nimesema hivyo. Asante.
Acha tu tutaanza na wewe. So watazamaji, tuko na magazeti mbili, The Standard na Daily Nation. Tukiangalia kwenye kichwa cha habari ya The Standard tunaambiwa Billionaires League, lakini hata hivyo natumai niko hapa na billionaires.
Yeah,
Manake nasikia harufu ya bilionea, lakini msiniache tena, si wote.
Future, amen. Unajua ni vizuri kuongea tu ukweli.
In future.
Hakuna tuseme ni bilionea ujipate wapi hivyo na mtazamaji hapo nje kuombe mia hauna ama dhao.
Ni vizuri umejitetea wewe mwenyewe. Sasa kwenye kichwa cha habari kimeandikwa hapa, hata kabla sijaanza, naona sura ya rais wetu Bwana William Ruto na naona vichwa, naona bado sura ya watu ambao wanajulikana sana na wanavyojulikana ni kwa ajili ya ukwasi wao, wana hela ambayo inaongea. Sasa kwenye kichwa kimeandikwa Finer Thing. President William Ruto rode to power on promises of uplifting hustlers, touting the bottom-up model Of the cure of the struggles of ordinary Kenyans. But 3 years into the term, he appears to have abandoned the philosophy while urging citizens to tighten their belts. He loosens the public purse for his own indulgence, spending 12 million shillings on a private jet to Addis Ababa. Sisi wote tunajua Addis Ababa.
Yeah.
Unajua kuna Mkenya anaweza simama mahali aseme Addis Ababa iko tu hapa juu. Iko tu hapa.
Iko tu hapa.
Sasa hii habari imegonga vichwa vya runinga kulingana na jinsi kiongozi wetu Bwana William ameweza kutumia jet na ambayo imeonekananga tu na hawa wakwasi wa dunia wakitumia tu hii jet, lakini ameitumia just kutravel kwa muda wa masaa 4.
4 hours.
Sasa wewe, kulingana na wewe unaweza sema nini kulingana na habari hii?
First of all, nimeona kwanza rais amevaa sunglasses. Of which yeah, anakaa vizuri jamani.
Sana, amependeza.
Yakaa vizuri but anakaa cutie cutie.
Anakaa cutie cutie.
Yeah.
The only cutie in Kenya. Kulingana na hiyo story yenye ametumia 12 million, hapo hivyo tumeona ni za taxpayers. Na hapo hivyo hujahesabu chakula alichokula. Hapo hivyo like bado nimeona it has been 3 years since akuwe selected in 2022. Na tumeona tu pale hivyo alikuwa ametuahidi kuwa Hustler Funds atawainua, yani ni bottom up, but sahii yeye tunaona tu ana deal na billionaires, of which sasa sisi wa Kenya, unajua sasa sisi ni pale hivyo ni mahustlers tu tumechill kuinuliwa, na sahii anataka kudeal na mabillionaires.
Na billionaires. Yeah. Mm.
For me, like, anaona tu hiyo ni wastage of money and resources, because as we speak now pale hivyo Gatundu there are 29 schools zenye zimeweza kufungwa, na kuna shule tu tunaona haziendelei vizuri.
Yeah.
Bado tunaona wahudumu wa afya walikuwa wamesema kuwa watagoma, yani wametutishia kuwa watagoma, na hapo tutaona tu wagonjwa watakuwa kwenye hatari, hata wengine wataweza kuaga dunia. For me it's just a wastage of money.
Okay, habari inapatikana kwenye ukurasa wa 6 na 7 hapa kwenye Standards. Na upande wako ungependa tu tueleze maoni yako kulingana na habari hii kabla tujaingia ndani zaidi.
First of all, sisi tukiwa citizens na Kenyans 2022 we were much invested, tulikuwa tuna investia kwake, but saizi ametufail, na that's why I started by saying that make sure the reason that you are the reason yenye uko humble si kwa sababu yuko mamlakani ama hauna pesa. Make sure you are humble because deep down from your heart you are humble. First of all, we invested in him na tukainvest kabisa, tukaona tukichagua huyu president ni ukweli Kenya kuna mahali itaenda, but saizi anatufail sana. Why use 12 million while healthcare facilities ni mbaya huko hivyo? Tunasikia tu kuna madeni huko hivyo, shule zinafungwa. Kama saa hii shule zinafungwa, wazazi hawana pesa kwa sababu hakuna pesa shule, and then you are using 12 million. Kwani hiyo ndege iko na nini?
And to add in kwake, remember Ruto started also like as a hustler. Like alikuwa anauza pale hivyo kuku kwa roadside, but sahii amesahau.
Na nimeona the advice yenye amepea watu hapo hivyo akiwa Al Jazeera. It's good to advise them, but pia uwaambie mkikuwa president kama mimi, msikuwe kama mimi. Ni vizuri ulitupia steps of how you became from a hustler to being a president. Ni sawa umetu advice vizuri na siwezi kataa hiyo advice yako, Mr. President, but ulisahau kutuambia wewe ukikuwa president usiue Gen Z. Wewe ukikuwa president usiabduct watu. Wewe ukiwa president usikize Wakenya. Wewe unasikiza Wakenya, huwasikizi?
Lakini kama hatukuelewa maana ya bottom up, maanake nimesikia ukisema alikuwa akiuza kuku, nimesikia ukisema alikuwa hustler, lakini kwa sasa anatumia ile jet ya wakwasi wa dunia. Hamuoni kwamba ukweli philosophy yake imetimizika nani?
Sasa
Imetimizika.
Imetimizika kwake binafsi, si kwa Wakenya. Wewe umeenda kujisaidia hapo peke yako, si Wakenya. Wakenya wanateta saa hii, mabiashara zinafungwa, shule zinafungwa, healthcare facilities ziko na mashida, but you have the gut kuenda kulipa 12 million kwa jet.
Naam.
Kwani hiyo ndege iko na nini? Ama italeta pesa zingine after that ukitumia?
I think bottom up
But then again,
Aha.
ilikuwa ni yake yeye kutoka chini aende juu.
Yeah.
but then again,
12 million si pesa Kidogo.
Yeah, it's not.
Kuna other facilities kama mashule, SHA iko chini sahii, mashule sahii zinafungwa, you see, na yeye anatumia 12 million, na in that 12 million hakuna lunch yake ama nini yake, resort pale anaishi.
I'm not supporting Ruto, but unajua mtu anaanzanga chini na ukiwa chini aim yako inakuanga uende mbali. We are not expecting Ruto because alikuwa na anauza mapema kuku and all that. Like alikuwa na target nitaishi hapo. Ruto anafaa kujibenefit in his own way, kujirudishia asanti. I'm not supporting that thing ya kubook a private jet impeleke Addis Ababa. But then again, yeye ni president. Hiyo ndo nini, ligi ya president anafaa even kuna countries zingine unasikia even 12 million si kitu. Si support yeye kutafuta a private jet juu pia angeenda na normal jet yenye ni Kenya, na tunaona hii private jet kaa angeenda na normal jet yenye ni ya Kenya, hii private jet imekula six times yenye angelipa. Can you imagine? Six times ya yenye angelipa a normal jet ya Kenya ama plane ya Kenya. But tena tusi expect our president akuwe so low. Yeah, like president wanafaa kurenjia hapo.
Mbona tulimchagua?
Mbona Uhuru hakujiweka kwa hii that league?
Kuje nini?
Uhuru was so much. Unajua ukiangalia pia background ya kina Uhuru haiwezi lingana, hata haiwezi karibia ya Ruto.
Alikuwa humble, unajua? But tumesema
Uhuru kutoka background yao kutoka mapema, they were rich.
But amesema kuwa ati like ati tulikuwa tunamchagua jibenefit yeye mwenyewe.
And if he's
Hatukumchagua jibenefit. If haikuwa jibenefit, angechill another 2027 maybe.
And that's my point.
Sahii kama tungechagua maybe Raila, maybe yeye mwenyewe ajichague mwenyewe yani ni kama venyewe unapatanga in a class we choose a prefect not for his or her own benefit but for the class.
But for the
Saka yeye mwenyewe anajipendekelezea ama anajipenda yeye mwenyewe. What will happen to us normal Kenyans? Na sisi tulipea kura.
Na ndo maana nimesema anafaa kubalance, like range yake na ya Wakenya ikuwe balanced. So mi issue iko kwake, niko na issue kwake because nikaa anataka kujibenefit yeye mwenyewe but anasahau the normal Kenyans.
I just want to correct you. Kwa hiyo unasema anafaa kujiappreciate. You are not supposed to appreciate yourself na pesa
Appreciate yourself.
But that is normal for a president.
za Wakenya. Appreciate yourself with your money.
Hiyo si kuappreciate.
Pesa zako.
Mbona uappreciate na pesa zingepelekwa hosi?
Si analipwa. Si analipwa pia.
But that is not appreciating.
Anachukua pesa za Wakenya.
And that's why hatujaongea kuhusu the watch, hatujaongea kuhusu the belt yenye nimeona ni ya 425,000.
Eh, eh, na viatu.
Umesikia nimeongea kuhusu hiyo?
Na viatu.
Sijaongea kuhusu hiyo. Tumeongea kuhusu the private jet yenye ametumia the tax, pesa za Wakenya.
Or the taxpayers of the
12 million unatumia pesa za Wakenya. Kama tunakusupport na kama sisi tuko na ubaya na wewe pia tungeingia hapo hivi kwa saa.
Kwa viatu.
Kama ni pesa zako hatuna ubaya nazo. But why use 12 million where the health facilities unaenda hapo hivyo unaambiwa SHA haifanyi kazi, unaenda hapo hivyo shule watoto wazazi wanarudishwa na watoto home kwa sababu hakuna pesa, and then hapo hivyo unatuambia he is supposed to appreciate yourself
Wamefukuzwa.
And that was my point, ndo maana
himself.
Nikaa kujirudishia mkono.
nimesema anafaa kubalance. Like angalie the Kenyans, benefits za Kenyans, angalie uone nimekaa vizuri na pia Wakenya wamekaa vizuri.
Oh. Do you know one role of a leader?
Anafaa Good.
Anafaa kuwa selfless.
Sifa moja ya kiongozi.
Asanteni.
Eh.
Asanteni kwa kuiangazia vizuri juu naona umeingia ndani vizuri. Hata naona hapa umeandika "President rise to power in the envy of many politicians, but he seems to have forgotten roots." Unajua wiki zimepita alikuwa akituambia kwamba wabunge wako corrupt na atawashika. Hatujajua bado hajawasema na hajataja wabunge ambao anasema walikuwa corrupt. Sasa wewe kulingana na wewe unaonaje? Aliwataja tu hao wabunge, hakuweza, yani alisema tu wabunge wako corrupt ilhali hakuwataja, na hiyo maneno ilipotea tu hivyo, ilienda kama imeenda. Na sasa hivi tunaona anatembea for 4 hours costing 12 million shillings, na hata mavazi ambayo anavaa kulingana na uchumi, watoto wanazoroteka kwenye masomo yao, afya imeharibika.
Yeah.
Unajua hata mavazi, hatuwezi sema mavazi si ati anavaa nguo mzuri ni pesa yake, hatujakataa,
Yeah.
Ehe.
lakini
Nilikuwa nataka nikwambie tu hivyo.
anafaa kuangalia pia watoto. Watoto ni wadogo, na hiyo ndio generation ambayo inakuwa anastahili kuangalia hiyo. Wewe unafikiriaje kulingana na hayo?
Mi nafikiria hadi yeye alikuwa in that group ya corrupt people juu hadi ni kama anatu corrupt sisi na in the alikiekwa for those 3 years zenye amekuwa kwa In leader alisema ati anatuinua sisi kama sisi hustler to bottom up, but sahii hizo promises ni kama zimefail, hakuna kitu ina happen. So I think alikataa kuwataja juu hadi yeye atakuwa involved in that situation ama that case kama sasa iliondolewa. Sahii sasa shule ziko down.
Ashasahau hadi mambo ya Hustler Fund.
Nini, ashasahau mambo ya Hustler Fund, mambo ya SHA sahii inasumbua Wakenya. Ukienda pale hosi hakuna manufaa inakusaidia. So I think hadi yako in that crew.
Na maana tunaambiwangwa mwenye njaa ni yeye tu anajuanga njaa yenye inamuuma, sio mwingine. For example, yeye watoto wake wako international school, sisi tuko pale hivyo tuko shule za msingi, yani zile tu za serikali. Hawezi elewa.
Na he's just pretending. Juu kama unasikia background yake ameuza kaa, anajua we are suffering. Ni kujifanya tu.
Labda alikuwa anauza tu kama kazi ya kushikilia mkono.
Yeye amekapitia, si
Amekapitia.
Tusiingilie sana manake pia ni binadamu kama sisi.
Ni binadamu, lakini tunasema kenye iko kwa gazeti.
Sawa basi.
Hawezi endelea kufinyilia Wakenya tunyamaze.
President
We are the voice of the people.
Hapo anasema Kenya haina pesa na yeye anatumia pesa zetu zote.
Tumeona juzi amesupport nani, Sakaja. Sakaja sahi hayuko impeached. Ana support two leaders wenye anajua wako corrupt.
Yeah. Wenye wanajua kwa nini pamoja.
You know, Beatrice, just quote something. If kama health facility ingekuwa sawa, barabara ziwe zimetengenezwa, pia shule zikuwe hata watoto hawafukuzwi, hatungekuwa tukiteta kwa sababu hiyo 12 million, tungekuwa tu sawa, lakini ni ile ameacha facility ni mbaya, ameacha everything, kila kitu Kenya saa hii ni mbaya, but uko na guts ya kutumia 12 million.
And I support leadership ya Uhuru. Juu ukilinganisha leadership ya Uhuru back na ya hii ya Ruto, utaona kuna difference kubwa sana. Juu unakumbuka back leadership ya Uhuru, siku unaona hakukuwa na mambo sijui mambo na health facility sijui zimefanya nini, sijui shule nini. Kwanza in fact Uhuru alikuwa na support sana mambo ya masomo. But it seems our president yeye anataka ni basi nikiitikie wito wenyu wenye umeniambia, nikaa nataka kujibenefit himself.
Na ni kama anataka kubaki the more educated in Kenya peke yake, kwa sababu kama asaidii shule ni nini ama
Na do pia ako na pesa sana.
Ama ikuwa anasema wacha nianze na mwili nimalizie na roho.
Anasema haribu jina, jenga mwili. Tunaona kwenye the same page ya The Standard kuna habari ya city lawyer ambayo tunaambiwa aliuawa cold blood in Karen. Iko hapa kwenye kurasa wa pili. Tunaambiwa city lawyer Kyalo Mbobu shot dead in Karen, Nairobi. Hiyo I think ni usiku wa kuamkia leo. Yeah, so ni mambo ambayo itafanyiwa uchunguzi naamini na watapata wauaji. Naam. Kwenye kurasa wa pili bado tunaambiwa Ruto to meet thousands of teachers amid sector state funding woes. Teachers demand solutions on pay, funding and school reforms. Union warns unresolved issues could trigger nationwide strike soon. So hapa bado walimu wana shida ya pesa. Tunaambiwa counties ziko na shida, bado hawajalipwa. Kuna wengine ambao walilipwa mwisho Julai, hadi wa sasa bado hawajalipwa. Wewe, kulingana na maoni yako, unafikiria ni vipi hawa walimu watakuja, kilio chao kitakuja kusikika kweli? Wanagonga tu mwamba.
Mahali penye tumefika saa hii, hadi ukienda kumwambia shida yangu ni hii na ni kitu, hadi tuseme kama I'll just give an example with a sitting room. Mzazi hatakangi uache kikombe hapo. Sasa President Ruto, hata ikuwe ni kikombe umeacha, ameacha hapo, anafaa tu kuchukua na mkono hivi one minute. Hata ukimwambia hivyo hawezi chukua. So mimi naona tu saa hizi ni ku waste time. Hadi ukienda meeting na president ni ku waste time, juu hata atakuja asikie itokezee masikio ingine. But bringing up the solution will be difficult to him. Na si ati ni difficult, ni yeye tu anataka tu kufanya vitu zenye zinamsaidia peke yake. Hataki kusikiza Wakenya. Anawasikiza, lakini at the end of the day hakuna kitu anafanya.
Na mentality.
Atawaambia tu nimetegua mipango.
Na mentality, hapo hananga sorry to say so, but hananga mentality ya president. Juu ukiangalia vitu zenye huwa most ana focus nazo, vitu hazi make sense. Like sasa mbona uspend 12 million kwa private jet, yet vitu kama mambo na ugonjwa, mambo na shule, si hiyo ndo kazi ya president?
Okay,
mara sijui apee Harambee Stars.
Mabilioni nini nini.
Hapa naona tunaambiwa kwamba
Vitu hatu make sense.
A man of
Tunaambiwa kwamba hapa President William Ruto is set to meet thousands of teachers representatives at State House, Nairobi this Friday in a gathering that could shape his administration's relationship with educators. Wewe ukifikiria, unafikiria kwamba atafanya mabadiliko au itakuwa tu meeting tusikie walifanya meeting na itaishi hivyo, kulingana na maoni yako?
That is a just waste of ink hadi kuandikwa hapa kwa magazeti. Waste to ink. Because akusema ata meet nayo hiyo, just those are just words. Tunachili kuona action.
Action.
Juu yeye kitu naonanga Ruto anafanyanga most of the time kuahidi vitu zenye hata zinakuanga tu impossible. Yeye kwake hadi anajua tu, "I've said this, but I know I won't do it. It's just that I want attention ndo nionekane tu pale hivyo kwa gazeti," because like sahii tunaona nini, hizo issues za shule zimekuwa kwa news every day, every day. Ukienda pale hivyo kwa magazeti tu shule ikosi kutajwa. Ukienda tu pale hivyo mambo ya health haikosi kutajwa. Hey, these are just naona tu ni wastage of
Okay, hiyo ni kweli. Na tukiangalia kwenye habari nyingine upande wa ukurasa wa tatu tunaambiwa why more adults are losing sleep, turning to drugs. Tunaambiwa stress, gadgets and lifestyle choices are driving the country's insomnia crisis. Psychologist Prof Imbuki says many adults turn to drug and supplements to find sleep. Sasa hivi unajua uchumi imepanda, maisha imekuwa ngumu, wanawake wanasema, "I only want a man with money, a man with BMW." Sasa tunaambiwa kwamba many adults right now wana lack sleep na wakilack hivyo sleep wana turn to drugs. Mtu anaona kunywa pombe ndiposa aweze kulala.
Aweze kulala.
Na tunaambiwa ukifikiria ni mambo yapi ambayo yanaweza kuwa yanasababisha haya, yenye inaweza fanya tu mtu, a big adult person, losing sleep and despite looking for the best solution anaamua tu kutumia drugs?
So as for me, maybe I can say maybe one challenge ni depression. Depression hata ni ina insist even Kenya yenye tuko. Like for example, unaweza kuwa umesoma, babako alikulipia ukafika ukachukua hadi sijui ukapata degree, PhD and all that, but job opportunities hakuna. So unapata you end up having depression juu unaona hauna kazi. So mambo ya depression inakufanya akili inakaa hadi huoni usingizi. So utafanya nini? The option ni maybe uchukue Piritons. Yeah, Piriton is part of drugs. Uchukue Piriton or maybe ukunywe pombe so that you can even sleep and have a peace of mind.
Do you think there can be a solution ya kutatua matatizo kama haya, kwa sababu hii imeaffect watu wengi kwa nchi?
For me naweza chukua isolation, kukaa tu peke yako, ujireconcile, ujifungie, usitake kusikia mambo ya watu, unaweza Unaweza prevent such things kama kunywa pombe.
Fikiria mambo mzuri.
Ati ukikunywa pombe itaisha, but the following day utapata tu bado iko kwa mindset. But I think isolation is good.
Na usiisolate ufikirie. Unajua tena wasemaga idle mind.
Usiisolate sana.
Utakaa peke yako utaanza kufikiria vitu funny funny.
But si ati yes, you isolate yourself.
But hiyo mambo ya drugs, saa hii tunaonanga tu drugs zinakuwa something normal. Juu drugs tunakuanga educated day in, day out, but there's no way, like maybe saa drugs zikuwe cancelled in Kenya kabisa kabisa. Saa hii ati kujiisolate, utaanza kufikiria, "I can commit suicide, I can just do this and this."
And do you think that can happen?
But hiyo mambo ya drugs haiwezi isha.
Haiwezi, that is
Because hadi maGen Z saa hii mtu unaona anaamkia sijui chrome nini, hizo vitu haiwezi isha.
Haiwezi.
Maybe sasa ikuwe icanceliwe Kenya, if ukionekana na drugs unafungwa.
And then unajua venye umezoesha mwili yako, if you umeizoesha kulala saa 7 for 21 days, mindset yako hadi ukienda kujiekelea tu hivi saa 7 ijafika, hauwezi pata hiyo usingizi. So kama umezoesha mind yako utakuwa ukilala saa 7 ama saa 8, jua tu for 21 days ukilala saa 8, hizo siku zingine zote utakuwa ukilala saa 8. Then hata ukitumia hii sana smartphone, unashinda unaona tu mtu saa 7 za usiku, saa 8, saa 9, mtu akiamka tu asubuhi ako tu kwa simu. So hizo ndo inatuma sometimes uende tu huko kwa drugs.
Okay, asante. Tukiangazia upande mwingine wa Daily Nation, ukurasa wa mbele tunaambiwa tu bado race against time. Ingawaji I mean, Hizo majina nazo ziko tofauti, maanake ni kampuni tofauti, lakini ni yale yale tu mambo ya rais wetu. Maanake tunaambiwa hapa, economy, great job crab hash taxes and boost incomes. Remember, with the general election less than 2 years away, President Ruto faces mounting pressure to deliver on the lofty promises in his party's manifesto while addressing grievances against his administration, including deteriorating human rights records and runaway corruption. Inapatikana ukurasa wa 4 na wa 5. Sasa hii ni bado tu mambo ya shule, mambo ya kilimo, mambo ya barabara.
Hospitali.
Unajua sasa njia ziko mbaya na ajali iko mingi.
Nothing is good. Sahi hakuna kitu mzuri Kenya.
Juu tuliona, for example, kama unga, mafuta ya kupika, mafuta ya gari, yani zote ziko juu na 30%, of which sasa hiyo inaonekana it's a very high rate ukilinganisha na those years zenye alikuwa deputy.
Ruto amedestroy Kenya.
Better tu hata angekaa deputy, Kindiki akae president.
Tumeona haki, tumeona president wengi but huyu tumeona wengi.
Okay, kulingana na Daily Nation nafikiri wanajaribu kutuambia kwamba muda unayoyoma, race against time.
Yeah.
Yaani kulingana na yale manifesto ambayo yale ahadi ambayo ametupea na vitu ambazo bado hajatimiza, kulingana na muda hatuna muda kabisa.
Yeah.
Sasa tunaambiwa race against time juu tunaambiwa hapa kuna incomplete roads na complete roads against construction under extrajudicial executions by security agencies, timely transfer of shareable revenue to counties. Bado tuko na agriculture, kuna manufacturing na housing, vitu mingi tu ambazo bado hajatimiza.
Hizo tu vitu zote hawezi timiza in 2 years because
Mimi mahali kitu nimesikia tu akifanya ni hapa hivi number two about housing, supply to 50,000 new houses per year.
Haiwezi.
At least kuna zenye amejenga jenga kidogo.
Eh,
But sasa unaona vitu za maana hapa hivi kama healthcare, hata ukijenga nyumba na watu hawana healthcare poa, haisaidii.
Ah.
Hapa hivi education, bridge teacher shortage gap of 116,000 and raise school funds. School funds unasikia watoto wanafukuzwa kila siku. Gender, achieve two-thirds gender rule in public position. That I can't talk much about it. Hapa hivi women, provide free sanitary towels in all schools and public washroom. Ziko wapi hizo sanitary towels?
Sahii haziprovidiki by the way.
Saizi hadi ukinunua hiyo sanitary towel, saizi imerise to 80 bob.
Hawapati.
Yenye cheap sana ni 80 ama 90.
Ama 90.
Hakuna haja ya kucheka kwa sababu kuna mtu mwenye ana struggle hapo hivyo nje
Ah, ah.
Naam.
kupata hiyo 90 bob. Time ya Uhuru hiyo sanitary pad ilikuwa 50 bob.
Ilikuwa toka 50 bob.
Ilikuwa 50.
Unajua mi hadi kitu inanichekesha ni ati zinaprovidiwa kwa school. Schools gani na shule zimefungwa.
Eh.
But unajua ni juu zilikujanga na kitambo hazikuwa na mambo ya tax, but sahii zinakuanga na tax, ndio maana unapatanga zilienda juu.
But hii Rachel Ruto alikuwa anatutetea sisi ma ladies mambo ya sanitary towels.
Sasa tu hapo angetukansulia tu kwanza. Hii kitu inabo sana. Unajua kama hata ingekuwa tu hapa hivi number 6, provide for free sanitary towels, na ikuwa hata ilianguka bei from 50 to 45 ama 30, at least tungeongea, but it raised from 50 bob to 80 bob.
Mimi hata kitu ningetaka ikuwe taxed ni mambo ya protection. Juu hizo si it's not si vitu za maana, like si
But na unapatanga saa hizi na unapatanga hizo protection ndo zinapewa free huko hivyo.
Hizo ndio free.
eh, hizo ndio free.
Kama Homa Bay walipewa like 1 million
2 zilikuwa 2 million,
Okay.
nini
but hizo ndio vitu
You know, that
Sawa.
zinafaa kuwa tax na tax.
cycle, it is not about option, but being kwenda kujiprotect na kwenda kufanya mambo zako, it is an option.
That is, it's an option, by the way.
Yeah.
But ile jina nilikuwa nataka kutumia si poa, but kufanya hivyo sio option, it's something that lazima upitie hapo.
Lakini kwa
Lazima na dem hawezi kaa bila hizo vitu by the way.
Yeah, of course. So tukiangalia habari nyingine ni kwamba Gachagua kwenye Gachagua tunaambiwa 2027 kingmaker or going for crown. Hiyo ni swali tu. Tunaulizwa nyinyi mkiangalia mambo ya Gachagua iko kwenye ukurasa wa 7. Ukiangalia mambo ya Riggy G, mnaona ni kama yeye ndio kingmaker ama yeye tu anataka tu kwenda kwa crown.
Yeah.
Na by the way, since atoke US haongei sana.
Unafikiriaje?
I guess ametulia chini ya maji,
Yeah.
A man of few words.
ameenda akakuwa educated.
But
Sasa we are waiting, kitu atakuja nayo boom, tushtuke.
huu ni mtu wetu. Ni mtu wetu but kuna vitu zina confusing juu. Tuone Rigathi Gachagua kaja aenda Seattle.
Kulikuwa na tumambo twingi sana Kenya. But akaenda, kukatulia, kukakaa kuko na amani. Amekuja, hiyo mambo ya sijui na hii mtu sijui anabibiwa.
But unajua, they have Lazima achafuliwe because one thing, the president anaogopanga Gachagua.
Hatuwezi mjudge, but
That is one thing, because anaonanga huyu ni yeye tu ananitishianga. Kama si yeye, hakuna mtu mwingine ananishake.
You know many people are supporting Gachagua because anapinga Ruto. Si ati wanamsupport juu anampenda. Because hata mimi I can't waste my time to go vote for Gachagua. Kwa sababu kitu yenye unaona yeye hata mkimchagua he will be worse. Atakuwa worse kushinda Ruto.
But you're not supposed to predict something that haujai experience.
Remember, even President Ruto alikuwa hapo hivyo alituambia
Naona muda umeyoyoma.
Or herself.
Chance yenye mmepea Ruto, chance yenye mmepea Ruto akawaua nyinyi wote.
But you can't compare Ruto and Gachagua.
Sasa yeye atatufanyaje?
Those are two different
Hawezi. Mimi that's what I'm saying. Hata ukisikiza Gen Z wengi wanamsupport kwa sababu anapinga Ruto.
Okay.
Isipokuwa tu anapinga Ruto.
Acha tumalize, acha tumalize.
Gachagua is a good person.
Tutaendelea
Tunaenda mbali.
Your vote is your privacy.
maybe kesho. Yeah, tutaongea.
Do it for yourself.
Okay, tutaendelea kesho, lakini kwenye sport lazima tuguzie michezo, maanake najua unapenda michezo sana. Tunaambiwa fixtures, tunaambiwa today
Since Omondi atolewe sijaipenda michezo.
Oh, alikuwa Okay.
Omondi was his crush.
Tuliambiwa kwamba 2026 World Cup qualifier, tunaambiwa 5 out of zeros. 5-0 Kenyans winning score against Seychelles. Sufuri kweli.
Yaani Kenya waliwapiga mabao 5.
Itabidi tumejivunia.
It is good to motivate those people.
Yeah. Ningependa tu kuwapa kila mmoja fursa ya kusema, kumalizia. Yeah.
So nimefurahia sana kuchambua magazeti. Lazima tujue what's happening inside Kenya na even outside Kenya. Na next time make sure you talk to your director tuongezee time because I feel like magazeti iko inafaa kuchambuliwa sana. So my good name was Mariana and it was nice.
Of course it was.
Mimi kitu ya mwisho tu ni kuambia citizens 2027, don't vote for sweet words, don't vote for party, vote for a leader. My name is Wambui Nyokabi. Until next time.
My name is Quilin Wanjiru. Next time, choose wisely.
Yeah.
Msi nini your tongue. Yeah.
Remember you have 2 years to do your assignment to come in 2027. Usikuwe pale hivyo ni promises na hizo vitu zote ndio zitafanya uchague. Tena ya kura yako ni privacy yako. Usiende kusema sitachagua huyu ama ukienda ukihate on someone. I go by the name Cynthia Nyambura. Thank you so much for inviting me.
Karibuni sana na asanteni sana kwa kuitikia wito. Siku nyingine tena, muwe na siku njema.